Nkrumah anachukia jambo la pili, anachukia kujitawala kwa uongo na kweli, kwa kilemba cha ukoka. Nchi idhaniwe kuwa inajitawala lakini haijitawali. Unaona na kiongozi wa nchi ile, unazungumza naye jambo, anakwambia ndio, hujui kama ndio kweli ndio ile, kasema ndio ndio. Akisema sio, hujui kama sio ile sio, huna hakika. Kwa nini? Kwa sababu nchi ile haijitawali barabara. Ukitaka kuwa na hakika na nchi ile kama jambo ndio yake ni ndio au sio yake ni sio, uende kwa balozi wa nchi ambayo inaipa msaada nchi ile. Yeye ataweza kuambia jambo la kweli, ndio utaweza kujua kama ukubali ulioambiwa na kiongozi wa nchi ile. Kule si kujitawala, kule ni kujitawala kilemba cha ukoka, madanganyo tu ya kujitawala. Nkrumah anasema madhali Afrika ina udanganyifu wa kujitawala namna hii, wa Afrika wenyewe na Afrika yenyewe haitaheshimiwa wala haitanufaika. Na Nkrumah sio kwamba alikuwa anasema, lakini alikuwa anafanya jitihada ya kuonyesha kwamba Ghana na Afrika nzima kama inajitawala, jitawale kujitawala kwa kweli kweli. Sasa katika kitendo hicho kamuudhi nani? Haiwezekani kwamba awe kawaudhi wa Afrika, kawaudhi wa Tanzania. Eti wa Tanzania wamekasirika sana kusikia kwamba Nkrumah anataka Afrika ikijitawala, kujitawala kwake kuwe ni kujitawala kwa kweli, sio kilemba cha ukoka. Kawaudhi nani? Haiwezekani kwamba kawaudhi wa Afrika au kawaudhi marafiki wa kweli wa Afrika. Hilo jambo la pili. La kwanza uhuru, la pili kujitawala kwa kweli. Jambo la tatu, Nkrumah amekazania sana jambo la umoja wa Afrika. Nkrumah amekuwa akisema kwamba madhali Afrika tumetengana, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, continent letu sio kitu kimoja. Wanyonyaji wetu, waoneaji wetu, wafedhehesha wetu wataendelea kutunyonya, kutuonea na kutufedhehesha. Dawa ya Afrika, nguvu ya Afrika itakayowafanya waliokuwa wakituonea leo watuogope ni kuungana tuwe kitu kimoja. Amekazana sana Nkrumah katika jambo hili. Sasa katika kusema hivyo kamuudhi nani? Maana anasema kweli, anasema kweli kwamba Afrika hatuwezi kupata nguvu ila katika umoja. Kamuudhi nani? Haiwezekani kwamba awe kawaudhi wa Afrika au marafiki wa Afrika katika kusema hivyo. Kawaudhi wanyonyaji wa Afrika, wafedheheshaji wa Afrika, waonezi wa Afrika, watawalaji wa Afrika, mikaburu. Hao ndio wameudhika kwa kauli hiyo ya Nkrumah. Ndio wanaoshangilia kusikia kwamba Nkrumah sasa hivi si kiongozi wa nchi ya Afrika.